Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Ni muhimu sana kuwa na mifumo ya kuweka akiba. Kwenye kitabu cha Mwanzo 41:36, preparations before crisis. As you keep aging, uwezo wetu wa kufanya kazi unapungua, uwezo wa kuhandle issues unapungua. Kwa hiyo inabidi uwe very careful. Usije ukakaa ukadanganywa kwamba watu wa Mungu hawapati matatizo. Mvua, jua vinapata watu wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiandaa. Hakuna anayejua kesho. Alafu sijajua kwa nini haya masuala ya hela. Mtu maskini ni maskini tu hata kama pesa ikija. Kwa sababu pesa ikija maskini ataanza vurugu, si ndio? Mtu ambaye ni maskini akipata hela, si unajua tu hata kutembea anabadilisha, anatukana watu sana. Tufahamu hivi ya kwamba pesa ikija kwa wingi unapaswa utumie hiyo pesa vizuri, kwa sababu kesho yaweza ikawa tofauti. Alafu bahati mbaya, unajua tunaishi maisha ya nyakati zote, kwamba kuna misimu minne, kuna wakati wa ari, kuna wakati mzuri. Sasa inabidi ubalance. Ndio maana ni muhimu sana uandae budget, na kiukweli unapaswa kurekodi matumizi yako ya kila siku. Hakikisha unaishi kwa budget. Nikwambie, utakapoanza kutumia budget katika maisha yako utakuja kushangaa. Watu wengi tuko maskini kwa sababu ya mindset. Ukiwaangalia matajiri, matajiri si kwamba ni watu wana pesa nyingi, ila wanafahamu kanuni. Nimekuwa nikizungumzia kuna kanuni ambazo tunapaswa kuzielewa ili tuweze kufanikiwa, na ningewaomba hizi kanuni tusibaki kuzisoma kwenye vitabu, tuzitumie katika maisha yetu ya kila siku, na utaona tofauti kubwa sana baada ya mwaka mmoja.